Le di felicitaciones al presidente electo Joe Biden, a la vicepresidenta Kamala Harris.
Salamu za pongezi zimeendelea kumiminika kutoka kwa viongozi mbalimbali duniani, huku wafuasi wa Biden wakiendelea kusherehekea katika majimbo mbalimbali ya nchi hiyo.
Le decía suerte.
Miongoni mwa watu waliotuma salamu za pongezi ni rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ambaye amempongeza Biden na makamu wake Kamala Harris, ambapo amedai kwamba ni wakati sasa wa kurejesha mazungumzo ya ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili. Katika hatua nyingine, mteule Biden na makamu wake wa rais Kamala Harris wamezindua tovuti yao ya mpito inayojulikana kama buildbackbetter.com pamoja na akaunti ya Twitter ya Transition 46. Tovuti hiyo imepewa vipaumbele vinne, yani COVID-19, kufufua uchumi, usawa na haki kwa wote na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati hayo yakiendelea, Rais Trump ameonekana akiendelea kucheza mchezo wa golf kana kwamba hakuna kinachoendelea, huku wakili wake Rudy Giuliani akijiandaa kufungua kesi katika mahakama za majimbo mbalimbali akidai kuwa ana ushahidi mwingi wa kuwepo udanganyifu. Lakini kwa upande wake, rais wa zamani wa taifa hilo George W. Bush amesema kuwa matokeo ni ya wazi na akaongeza kuwa alimpigia simu rais mteule Biden pamoja na makamu wake Harris na kuwapongeza.